Nauliza jambo moja tu. Mtu ameleta makwanza, yeye alikuja kama mtalii, kwa sababu hapa kuna watu lazima tuseme, manake mimi nimepewa jukumu la nini? La mazingira. Mtu ana visa ya utalii, alafu anatoka katika visa ya utalii anakuja anakuwa kama mwekezaji EPZA, alafu uwekezaji wenyewe anakuja kuwekeza shisha, alafu shisha yenyewe analeta makontena hayo yote. Wakati anakuja kuwekeza shisha hapa Tanzania toka mwaka 2019 ameanza kuleta makontena, hata eneo lenyewe, hata hicho kiwanda hakuna. Hivi hakuna sababu ya kujiuliza kipindi chote? 2019 analeta container, 2020 analeta container, mpaka 21 analeta container, kiwanda cha kuwekeza shisha. Hiyo ni shisha gani ambao zaidi ya container? Mimi taarifa nilikuwa nazo zaidi ya container 500. Zaidi ya container 500. Na hizi hapa sita, hizi sita peke yake mmeziona hapa. Sasa zaidi ya container 500 ameleta hapa nchini. Alafu anajiita mwekezaji, tena amekuja kwa ajili ya utalii. Maana hapa kuna watendaji wa serikali walionunuliwa kwa ajili ya kuja kuleta uchafu Tanzania. Haiwezekani mtu atoka kwake kama mtalii alafu anasema mwekezaji anakuja kuwekeza shisha alafu analeta container, hata kiwanda hana. Container mpaka leo zaidi ya container 500. Hapa mmesema nina sample sita. Zingine amezitawanya maeneo mbalimbali. Na naomba niwaambie, huyu mtu si mwekezaji. Huyu mtu amekuja kwa ajili ya kuja kuleta uchafu Tanzania. Alichokuja kufanya ni kuja kutudampia uchafu Tanzania. Na kuna baadhi ya watu wapo watendaji wa serikali wanakubali kwamba uchafu uje Tanzania. Container hizo zaidi ya 500. Mimi nachukua kwamba taarifa kwa container zaidi ya 500. Na futi 40, 40 futi. Na isitoshe juzi juzi ameleta tena container 63. Toka 2019 analeta uchafu. Huko amesha negotiate na viwanda, yeye amekuwa kama dalali wa kuchukua uchafu kuja kuujaza Tanzania. Kwa hiyo jambo kubwa naomba, na maana nimekuja leo hapa nikiwa waziri wa mazingira na nimepewa dhamana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Siwezi kukubali afya za Watanzania zije kuathirika kwa makanjanja wachache wanaokuja kuiharibu Tanzania. Container zaidi ya 500 za uchafu. Hivi mbona sisi anazileta hapa Tanzania? Watu kama wanakuja kuzidampu Tanzania. Hizi ukizidampu katika bahari, maana yake ni nini? Viumbe wote wa baharini wanakufa kwa sababu watasuffocate. Sisi tumeelewana ndugu zangu?
Kuna mtu anamwagia maji chooni
Oxygen inaondoka, samaki wote wanakufa. Ukienda kumwaga nchi kavu, maana yake hii ni kama vile unaweka lami. Maana yake eneo, fikiria container 500 unavyozimwaga mahali. Huyu mtu maana yake hana nia njema, na bahati mbaya sana inawezekana kuna baadhi ya watumishi wa serikali wamefanya kateli na huyu mtu. Haiwezekani mtu alete container 500 tokea mwaka 2019 mpaka leo analeta container, anasema anawekeza, analeta malighafi, anaweka kiwanda hana. Na naomba niwaambie, huyu mtu inaonekana container zingine anataka zipeleke Zanzibar. Si umeelewa? Container zingine anataka na anafanya dumping maeneo mbalimbali. Kwa hiyo jambo la kwanza mimi niagize huyu mtu kwanza atafutwe. Sijui kama amepatikana au vipi.
Samahani Mheshimiwa Waziri, kwa taarifa tulizokuwa nazo yuko chini ya uangalizi wa polisi.
Anaweza kaa chini uangalizi sasa mtu ana fedha. Sio mtu choka ambaye huyu mtu ana fedha, hata anaweza akakamatwa, lakini nini? Yuko kwa sehemu anakula mkate kwa Bruben. Kwa hiyo jambo la kwanza huyu mtu akamatwe. Hili ni jambo la kwanza. Kwa sababu amekuja kuleta uchafu Tanzania kwa ajili ya kuathiri maisha ya Watanzania. Kwanza akamatwe. Jambo la pili, huyu mtu sheria sijajua sheria inasemaje, lakini huu uchafu akabidhiwe aende kuupeleka anapojua yeye, kama kuuteketeza kwa gharama zake mwenyewe, kwa sababu ametuletea uchafu wa Tanzania. Na kama ameleta uchafu, maana yake hii nini? Ni bidhaa za sumu. Ina maana alitakiwa apate kibali kutoka NEMC. Ameleta uchafu bila kibali.
Kamera inaniletea message kuingia maji.
Kwa hiyo huyu mtu ana akamatwe na taratibu zingine za kisheria zifuate. Lakini hata hivyo ninatoa siku tatu. Nataka kwanza muunde timu. NEMC, najua mmeanza kukaa.
Ndani ya siku 3 tubainishe ni idadi ngapi ya container. Maana ninasema tatu, lakini ni 300, ni idadi ngapi? Kwa sababu nimepata taarifa zaidi ya container ngapi? 500. Ni container ngapi za uchafu zimeletwa Tanzania kuja kuathiri Watanzania? Hilo la kwanza. Ndani ya siku 3 nipate hiyo taarifa. Lakini jambo lingine ni kwamba hatua za haraka, huyu mtu atafutwe kokote alipo. Lakini kwa mujibu wa sheria muende katika, sitaki kuingilia sheria. Sheria inasemaje katika eneo hilo? Lakini jambo lingine, inawezekana huyu mmoja ameleta hizi, ni wangapi ambao wameleta mbolea iliyo expire wameleta hapa Tanzania? Na inawezekana iko katika bandari yetu. Ninatoa siku 10. Siku 10. Watu wote walioleta bidhaa hatarishi, walioleta pesticides, walioleta mbolea ambao wanajua wamekuja kuzidampu Tanzania, ndani ya siku 10 wajisalimishe. Natoa siku 10 watu wote walioleta mbolea iliyo expire ambayo wameshindwa kuidampu, kwa maana Tanzania ndio sehemu ya kudampu, wameleta viuatilifu, pesticides aina mbalimbali, wamekuja kuzidampu Tanzania, na wengine wenye sura kama hii, natoa siku 10 wajisalimishe. Baada ya hapo siku 10 zikishapita, NEMC, mkurugenzi wa NEMC, ingia site, anza kusearch katika bandari kavu zote, kwenda kuangalia mizigo yote iliyotelekezwa yenye uchafu, na tuchukue hatua kali. Natoa siku 10 watu wote wajisalimishe walioleta uchafu. Baada ya hapo NEMC pitia bandari zote kavu, kakague maeneo yote matakataka yaliyoletwa Tanzania, tuweze kuchukua hatua zifuatazo. Lakini jambo lingine ni waombe watumishi wa umma muwe waadilifu, msikubali kwa posho ndogo kugharimu maisha ya Watanzania. Naomba niwaambie kipindi hichi ambacho Mheshimiwa Rais amenipa dhamana, naomba niwaambie nitakuwa mkali sana kuliko jambo lingine lolote, na hasa kulinda afya za Watanzania. Kwa hiyo maelekezo yangu ni hayo. Sijalizika na huu uchafu, na huu uchafu nataka, kwa sababu nina haki ya kulinda mazingira, nataka huu uchafu huyo mtu kwanza akamatwe na taratibu zingine za sheria zifuatwe. Tumeelewana ndugu zangu?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.